BMG PamojaDaima.
Wafanya biashara walioko katika wilaya ya Nyamagana wameomba serikali iboreshe miundombinu ya masoko ya wilaya ya Nyamagana. Na wewe ni shahidi, tumeenda pale nje tukaangalia le limtaro limekuwa ni hatarishi kwa wafanyabiashara na wateja wetu ambao wanaingia katika soko. Ya nne, Mheshimiwa Mbunge, wafanyabiashara wa masoko ya Nyamagana wameiomba serikali ifanyie kazi changamoto zinazotukabili ili kuleta ufanisi, pia kuzingatia sisi wafanya biashara hatuna tabia ya kuandamana. Mheshimiwa, imekuwa kwa wafanya biashara wa masoko nimeweza sema sisi tumeshadharaulika. Wenzetu wa machinga jambo dogo wako barabarani wanasikilizwa kwa fast, lakini sisi wafanya biashara wauza mboga mboga, yani imekuwa tukitoa changamoto zetu, tukitoa malalamiko yetu, viongozi wanafika kutusikiliza, lakini kufanyiwa kazi inakuwa ni vigumu.
Ninachokuomba, kwa kuwa kulikuwa kuna miradi miwili kwa maana ya stendi na soko, basi itakapoisha stendi, basi tufikirie kujengwa soko la kisasa ambalo litakidhi mahitaji ya Wananyegezi na itakuwa la kisasa, na imani Wananyegezi wengi watafaidika na soko halitakuwa kama hivi tunavyoliona. Karibu sana na kukaribisha na siku nyingine, usichoke kuja kututembelea, usichoke kutatua matatizo yetu tunapokuletea kwako. Asante.
Naitwa Rodrick John Ngoe, naibu meya na diwani wa kata ya Pamba. Nawapongeza sana kwa jitihada nilizoziona mmezifanya, lakini pia niwape pole kwa changamoto ambazo zimejionyesha ni nyingi kweli kweli, lakini kwa ujio huu tumesema tuzunguke masoko 9 aliyoyasema huyu mheshimiwa mbunge, kwamba tumekuja timu nzima kuziangalia kero zote ambazo tuliziomba wakati wa kuomba kampeni zile za uchaguzi wa 2020 kwamba tutazitatua. Kwa hiyo kwa mujibu huu sasa, ina maana tunataka tuanze utekelezaji mara moja. Kero hizi naomba niwaombe ndugu diwani wetu, tutahakikisha tumezisimamia kwa ukamilifu, hatutaki kupata shida tena 2025. Nawashukuru sana. Kwanza hongereni kwa kupata stendi mpya ya kisasa na ya maana sana. Wale ambao wamevumilia kubaki kwenye soko hili, nina imani baada ya muda mfupi mtakuwa ruru kwa ajili ya maendeleo yenu. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa uvumilivu mlioonyesha, lakini niwaombe muendelee kuvumilia, hii adha ni ya muda tu kidogo. Tulikuwa tunakagua hapa stendi kisha kuwa tayari. Wale nimesikia wengine wamesema kuna wengine wanauza nyanya kule stendi, wanauza vitunguu, watarudi tena baada ya stendi hii kukamilika.
Lakini jambo kubwa ambalo tunapenda kuhakikishia kwamba ziara hii ilikuwa mahususi kwa ajili ya kutambua changamoto katika masoko machache ambayo tumeainisha na ambayo tutaenda kuyafanyia kazi. Natambua kuna changamoto ya kuwepo masoko mawili hapa na stendi mpya, lakini kwa nini tumeamua kuja hapa na tusiende stendi mpya kwenye soko lile ambalo ni la muda? Sababu soko hili tunatambua tija yake iliyopo katika eneo hili, na soko hili kama serikali kupitia halmashauri ya jiji la Mwanza ni moja ya masoko makubwa ambayo tunaenda kuyaimarisha na kuyaboresha. Changamoto zote ambazo tumeziona tumezichukua, na shauku yetu kubwa kwamba tukazifanyie kazi na tukalifanye soko lile lenye tija kwa ajili ya kusubiria kipindi kipi ambacho kinakuja kwa ajili ya uanzishaji wa soko hili ambalo kwa muda mrefu lilikuwa limesimama.
Sisi tuko kwenye ziara. Moja ya lengo kubwa la ziara hii, tumedhamiria kufanya marekebisho kwenye masoko angalau 9 kwa kipindi hiki cha miaka yetu 5 mliotupa. Na moja ya eneo ambayo tulipita kwenye kampeni tukatembea na mkatupigia kelele sana kwamba hapa tulipo hapafanani na maeneo tunayofanya biashara, na ni ukweli usiofichika. Tumetembea huku ndani hakuna watu, eneo ni kubwa, matumizi yake mengi yanatumika kinyume na utaratibu na halifanani kabisa kuwa soko. Lakini mimi niwashukuru hata wale mliovumilia na kuendelea kuwa humu ndani. Nataka niwahakikishie na mtendaji wa kata tukubaliane na mheshimiwa diwani mko hapa. Na mimi ningependa kuanzia leo ichukuliwe rekodi na idadi ya watu wote kwa majina na namba za simu walioko ndani ya soko hili sasa hivi. Kwa sababu hii stendi tunayojenga hapa mwakani mwezi kama wa leo tutakuwa tuko hatua za mwisho kabisa kwenye kumalizia. Najua zitajitokeza fursa nyingi. Hata uboreshaji wa soko tunaweza tukaanza na awamu kwa soko hili. Sasa tukisema tunaanza kwa awamu, Waliopo leo lazima wawe na kipaumbele cha kuwepo kwenye soko hilo. Huo ndio uwe msimamo, Mheshimiwa Diwani, kwa sababu zimeendelea kuzuka tabia, watu wanakimbia, hali ngumu. Kitu kinapokuwa kizuri wanakuja kuwa wa kwanza, waliokuwepo wanatupwa nje, wanakosa thamani kabisa kwenye lile eneo. Kwa hii tutasaidia kuisimamia, kuhakikisha Mungu akitupa afya tutasimamia haya maneno, kuhakikisha soko hili linakuwa bora kama tulivyoahidi na tulifanyie kazi. Tumesoma risala yenu vizuri. Lengo letu la kuja sisi ni kujionea hali halisi, tuzungumze na nyinyi, tupate mawazo yenu na kero zinazowasumbua, ili tunaporudi tunatamani tufanye marekebisho mazuri makubwa, tuwe na soko bora litakaloendana na stendi yetu ya kisasa. Changamoto zipo nyingi, tunaweza tusizimalize zote yamkini. Kwa mfano, mwenyekiti kwenye risala hapa ametuambia wafanyabiashara wanaozagaa nje kule mabarabarani, lakini unaona humu kuna nafasi, pengine ni kwa sababu walioko humu wamevumilia, hali ya humu sio nzuri. Lakini nataka nikuhakikishie mwenyekiti, tukikamilisha maboresho ya masoko haya hakuna mtu atakaa barabarani. Huo ndio msimamo wetu na tutausimamia. Nafasi ipo na tutahakikisha inajitosheleza. Mheshimiwa Diwani amesema mpango wetu hapa ungekuwa unaenda sambamba na stendi, lakini imeshindikana. Tunamaliza stendi, tunaanza hatua nyingine ya pili, lakini lengo ni kuboresha soko. Na kingine mmegusia juu ya wanasiasa kutokuingilia majukumu haya. Nataka mimi niwaambie, na hakuna kazi ambayo inaweza ikatokea bila kufanywa na mwanasiasa, haipo. Hawa wataalamu sisi tunawategemea sana kuhakikisha mambo yanakwenda, lakini wanaoibua mambo haya na kuyafanyia kazi ni wanasiasa. Leo tumekuja hapa, ingewezekana afisa biashara tuna mkurugenzi wasije hapa kuliona ambao tumeliona kwenye macho sisi, lakini tulipokuja kwenye kampeni si mlituambia wanasiasa tunataka soko? Ndio maana leo tumekuja wanasiasa na wataalamu ili soko liboreshwe. Kwa hiyo mwanasiasa ndio mwakilishi wako wewe mwananchi. Sawa mwenyekiti? Kwa hiyo mtuunge mkono. Hizi zingine ni changamoto tu, na sisi tunaamini uzuri Mwanza na Nyamagana mna wawakilishi bora kabisa. Wataalamu hatuwaingilii, lakini tunakaa tunashauriana pamoja ili kuleta maendeleo kwenu, na ndio maana tunazunguka hivi na wanafanya kazi nzuri. Sasa hivi tutaongeza kitu kimoja tu, mkurugenzi, kuendelea kutoa elimu zaidi kwenye masoko kama haya ili kuweka ufahamu kwa wafanyabiashara, wajue wajibu na haki zao, kipi hakitakiwi, kipi hakitakiwi. Naamini tutafanya vizuri. Huu ni mwanzo, ndio maana tumeamua tuanze mapema. Si mbunge angeweza kupotea tu hapa akaja mwakani mwezi wa 6 na maneno mengi, au sio? Lakini tumeamua tuanze mapema, kwa hiyo tupeni ushirikiano ili tufikie malengo. Mimi niwashukuru sana.
Swala la mnada mkugusia.
Swala la mnada, tunafahamu namna ya kuomba mnada. Nyegezi hatuna mnada, eh?
Tuna kabisa.
Sawa, basi afisa biashara nafikiri kwenye majumuisho
Tena hiyo ndio kero kubwa mheshimiwa.
yetu hilo tutalifanyia kazi pia. Tutaongeza siku na minada kadi inavyokuwa mingi. Mimi nilijua mzee anataka mnada mmoja tu Nyamagana wa pamoja.
Hapana, mnada wa siku moja kwa wiki.
Wanyegezi. Sawa, tumelichukua hilo. Basi niwashukuru sana jamani. Najua hatuwezi kuyamaliza yote, lakini yale ya msingi tunakwenda kuyafanyia kazi haraka. Sawa sawa. Wale wa vitambulisho na leseni, kama unalipa leseni, mzee wa mkaa utabaki na leseni.
Dada wa kazi.
Kama unalipa kitambulisho utabaki na kitambulisho.
Napendekeza wewe.
Hakuna malipo mawili kwa mfanyabiashara mmoja yanayohusiana na leseni na kitambulisho. Mbarikiwe sana. Haya.
Ziara hii ina tija kwa sababu tumeona kwamba maeneo mengi ya halmashauri ya jiji la Mwanza kwenye masoko yana nafasi kubwa sana, lakini ukiangalia miundombinu yake sio rafiki kwa kufanyia kazi. Kwa hiyo tunaona kabisa mbunge katika kupitia katika ziara hii anachukua maoni, mbali na kuchukua maoni, aishauri halmashauri pamoja na serikali namna gani wataweka miundombinu salama na rafiki kwa kufanyia biashara, lakini itakayochochea kuongeza mapato katika halmashauri yetu ya jiji la Mwanza ili lijiendeshe yenyewe kuliko kusubiria fedha kutoka serikali kuu.
Haya, tamati hii ya mbunge wa jimbo la Nyamagana katika ziara aliyoifanya kwenye soko hili la Nyegezi inafikia hapa. Mimi ni George Binagi GB Pazo, hadi wakati mwingine, tafadhali subscribe, like, comment, share video zetu. Yes, hakika tuko pamoja Heri ya mwaka mpya 2021 kutoka hapa BMG. Bye bye.
BMG pamoja daima.